Mimi namjua mtu Sheikh Rashid katika kazi zetu za Jangwani kule, katika kipindi kile ambacho nilikuwa kibonge.
Naam.
Ushanifahamu?
Naam.
Vile vile nilikuwa manake nastaajabu sana. Tulikuwa tuna mzee wetu, yeye ni Jumatatu na Alhamis kwake ni sheria kufunga.
Kufunga. Mashallah taala.
Alhamdulillah rabbil alamin. Na kile ukimwona kwanza unamuona ana nur katika uso wake.
Allahu akbar.
Jambo la pili unamkuta ana afya katika jua mwezi wa 7, mwezi wa 8 na utu uzima wake.
Pamoja na utu uzima wake.
Yaani nakwambia ni kwetu sisi ni labda ni babu, lakini anakwenda kushinda sisi ambao wewe ukitembea kidogo tu unaambia bwana ami tukachukue gari,
Mashallah taala. Chapa kazi.
anakwambia ula town tu, twendeni huko, twendeni hapo, kafunga.
Acheni kudekadeka. Allahu akbar.
Subhanallah. Sasa siku moja mimi nikamwambia ami, sisi tunataka tukualike ghada leo. Akanambia leo unajua mimi siku Jumatatu mimi nimefunga.
Mashallah taala.
Nikamwambia ami, sasa unafunga kila siku? Kanambia wewe jaribu ufunge uone.
Usiniambie kwani mimi nafunga. Wewe jaribu.
Shadifahamu, jaribu ufunge uone.
Akakutupia mpira.
Wakati huo nilikuwa sikwambii kama yani siamini, lakini tofauti mtu anapojaribu mwenyewe.
Bila shaka.
Sasa hivi Sheikh Rashid ukija kuniambia, namkumbuka ule mzee wetu vipi alivyokuwa na afya, ana nur katika uso wake.
Allahu akbar. Masha Allah taala.
Na ukija ukitizama, ukija kielimu sasa, ukija kuzungumzia kisayansi, mtu ambaye anafunga ngozi yake ina nur.
Kisayansi. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ushanifahamu? Na hiyo kwa experience watu wengi sana. Unajua watu wengi wanafikiri mtu kuwa na nur, wanadhani labda lazima uwe mweupe.
Naam, naam, naam.
Ushanifahamu? Unaweza kuwa mweupe lakini uso wako hautakati, hauna nur.
Sio shaka. Na kweli, kweli, kweli.
Kwa hivyo yule mzee mashaallah alikuwa na nur.
Masha Allah taala.
Na watu wengi sana najua ambao wamefuata mfumo huo, ukiwatizama tu usoni unamwona kama ni mtu mwingine.
Masha Allah.
Kwa hivyo athara siyam yani ni kitu kikubwa sana zaidi sote tunapofikiria sisi.
Allahu akbar. Masha Allah.